La Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Waliobahatika kufikia Jumapili hii, tarehe hii, kuiona siku hii ni mimi na wewe na sisi. Karibuni tumshukuru Mungu kutuwezesha kusimamia kuiona siku hii. Mungu analenga na sisi. Na leo Mungu Mama Kanisa natualika katika maka yetu, tusimwache Mungu, tusimwache Yesu kwa njia ya sala, kwa njia ya kuamsha, ili aendelee nasi katika safari yetu ya kuelekea mbinguni. Tumuombe Mungu katika misa hii amjalie moyo wa sala na maombi kwa ajili ya safari yetu ya kwenda mbinguni. Katika misa hii takatifu tunajiunga na mwenzetu ambaye ametoa sadaka ya shukrani kwa Mungu kwa kumnusuru na ajali ya gari baada ya kugonga geti, akaingia na gari akabeba geti, lakini akatoka salama kabisa. Ameona ni mkono wa Mungu, nguvu ya Mungu, msaada wa Mungu. Hivyo ametoa sadaka ya shukrani, sadaka ya asante katika misa hii, ibada hii. Pia katika misa hii tunajiunga na wenzetu Utume Fatima, wametoa sadaka ya misa, wanamshukuru Mungu kwa wanasema kwa kuwalinda na kuwawezesha kwenda na kurudi salama katika safari yao ya kichungaji, ya kiroho, ya kijimbo, parokia ya Kasanga, na wanashukuru wote waliowaombea, waliowasindikiza kwa sala na maombi. Wanamwomba Mungu azidi kubariki utume wao. Mungu apokee sadaka hii. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Kitabu cha Ayubu, Ayubu sura 38 aya ya kwanza mpaka ya 8 na ya 11. Bwana alimjibu Ayubu katika upepo wa kisulisuli na kusema, ni nani aliyeifunga bahari kwa milango, hapo ilipofurika kana kwamba imetoka tumboni, nilipofanya wingu kuwa vazi lake na giza zito kuwa nguo ya kuifungia?
Ajili ya wote, basi walikufa wote. Tena alikufa kwa ajili ya wote, ili walio hai wasiwe hai tena kwa ajili ya nafsi zao wenyewe, bali kwa ajili yake yeye aliyekufa akafufuka kwa ajili yao. Hata imekuwa sisi tangu sasa hatumjui mtu awaye yote kwa jinsi ya mwili, ingawa sisi tunamtambua Kristo kwa jinsi ya mwili. Lakini sasa hatumtambui hivi tena. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Neno la Mungu.
Bwana awe nanyi. Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko sura ya 4 aya 35 hadi 41. Siku ile kulipokuwa jioni, Yesu aliwaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwapo katika shetii amelala juu ya mto. Wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akaamka akakemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie.
La Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Jumapili, Dominika ya 12 ya mwaka. Safari na Yesu. Safari na Yesu. Safari na Yesu, safari iko salama. Safari na Yesu, safari ina amani. Safari na Yesu, safari ina matumaini na matunda. Yesu anatufundisha leo. Katika maisha, misukosuko ni kitu cha kawaida. Katika maisha, misukosuko ni kitu cha kawaida, dhoruba ni kitu cha kawaida. Maisha yoyote yale hayakosi misukosuko wala dhoruba, mawimbi lazima kutana nayo, tufulize upepo. Lakini tukiwa na Yesu, hiyo misukosuko haina nguvu, dhoruba haina nguvu. Kila mmoja na kila wakati tuliamua kwenda na Yesu. Tulipobatizwa tukamwomba Yesu twende naye safari kwenda mbinguni. Tulipopata Ekaristi kadhalika, safari nyingine ikaanza kwenda mbinguni. Tulipopata kipaimara, vile vile safari ya kwenda mbinguni inaendelea, na wengine hata kuingia katika maisha ya ndoa, safari pamoja na Yesu. Mazingira yote hayo, vituo vyote hivyo, tunakutana na misukosuko na dhoruba, mawimbi mazito yanakupiga chombo, yanatupiga sisi. Lakini tunaambiwa tuwe na imani, Yesu akiwa nasi hakuna kinachoshindikana. Yesu ana nguvu, Yesu ana uwezo, ana nguvu ya kuzuia upepo, misukosuko yote katika maisha. Hii ndio habari njema. Wewe mwenyewe ni shahidi, wewe mwenyewe ni shahidi katika maisha. Fikiria misukosuko ulioipata katika maisha yako, misukosuko ulioipata katika maisha yako. Angalia dhoruba mbalimbali ambazo unakutana nazo katika maisha. Na nyinyi wanandoa, mnakumbuka misukosuko mliyopata kwenye ndoa yenu? Mnakumbuka au umesahau? Unakumbuka? Wakati mwingine ulifikiria ndio mwisho wa maisha, au umesahau? Wengine tulitambua, tulijua ndio mwisho, ndio mwisho wa upendo, ndio mwisho wa familia. Jinsi tulivyoteseka, mlikuwa tunagombana kila siku, kila siku magomvi. Nakumbuka wakati fulani hata usiku tulikuwa tunagombana. Je, mnasahau nyinyi? Mnakumbuka tulivyozozana usiku huo? Wakati huo nakumbuka. Na wakati mwingine mpaka mliomba nani? Wazazi waje kuingilia ndoa yenu. Wengine wazee wa kanisa na marafiki wamekuja kusuluhisha ndoa yenu. Mmesahau? Kristo, naomba tukumbuke. Hiyo ilikuwa msukosuko, ilikuwa dhoruba hiyo. Unakumbuka wakati fulani hata kuongea mlikuwa muongei? Mimi nakumbuka mlikuwa muongei, nakumbuka.
Eti mpaka mkapigana hivi. Mpaka uboda umekataa, mpaka umekaliwa uboda. Yesu kimya anaangalia. Yesu anaangalia mnafanya nini? Ila mlipotambua Yesu yupo, mkamuomba, mkatulia. Mambo yenu yako safi sasa hivi. Yako shwari. Mnaendelea sasa hivi. Kama sio wenyewe vile. Kama sio wenyewe vile. Sasa hivi mnaongozana kwenda kanisani, mlikuwa muongozani. Nyinyi mlikuwa muongei. Ugomvi kila siku, mnaviziana. Faida ya 6 kwa 6. Faida ya 6 kwa 6. Futi 6 kwa 6, yani kitanda, faida yake. Mkigomba mwenzako huko kule, huko huko. Ndio faida yake. Lakini ingekuwa 3 kwa 3 ile, mnapumulia hapo kwa hapo. Baada ya kumwamsha Yesu akanyosha mkono wake akasema, tulia, pepo toka. Amani ikawepo. Sasa hivi mna enjoy. Sasa hivi mna enjoy. Kikubwa katika maisha tutambue dhoruba, msukosuko kwenye maisha, kwenye ndoa, kwenye familia ni kitu cha kawaida. Ndio inaitwa nini? Tumwamshe Yesu. Tumwamshe Yesu. Tumwamshe Yesu. Mwambie Yesu tunateseka, tunaumia, tunaangamia, tunakufa. Tumwamshe Yesu. Yesu yupo kwa ajili yako, kwa ajili yetu. Tumwamshe Yesu, tumwambie Yesu, tumshirikishe Yesu. Ni nani ambaye anamshirikisha Yesu? Ni watu wenye imani. Kama huna imani hutosogea.
Ni maisha ya kawaida. Jibu ni Yesu. Ndio maana mara nyingi, mara zote tunawaalika, tunawaambia kuweni watu wa sala. Kuweni watu wa sala. Utume wa sala. Ukisali, kusali kuongea na Mungu, kusali kuongea na Yesu. Yesu anaingilia maisha yako. Yesu anaingilia maisha. Yesu anakuwa kuona kama wewe ni mtu wa sala. Tumewaalika pia tuwe watu wa utume. Ukiwa una utume, wewe ukiwa kwenye utume unasali mara nyingi. Unashirikisha utukufu wa Mungu. Shida yako inakuwa. Kwa mfano wewe nani vile? Kama sio utume wewe usingekuwa kwenye sio utume. Kuna wengine utume unawasaidia. Kuna watu hapa utume unawasaidia. Kama sio utume hawajija. Kama sio kwenye utume Achwa na wote kama ulivyomsaidia Petro alianza kuzama baharini. E Bwana,
Uamshe mioyo yetu tukutegemee daima, hata tunaposhindwa kuona msaadako mara. Ee Bwana, utujalie moyo wa kutegemea ulinzi wako zaidi kuliko.
Ya